Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Nicholas Wambua, hii hapa ni awamu ya pili. Tumesikia sauti za wananchi kutoka kaunti ya Meru mtazamaji, kuhusiana na mchakato wa BBI. Hebu sasa tufululize hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari wetu Kevin Ogutu anazungumza na wananchi kuhusu ripoti hiyo. Tupate kusikiza kauli zao kwa sasa. Kelvin, karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Wananchi kutoka kaunti ya Kisumu wanasemaje kuhusiana na BBI?
Naam, asante sana kaka Nick Wambua, na nipo hapa katika mji wa Kisumu, na ni mji huu ambapo siku chache tu zilizopita Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga walikuwa hapa kwa minajili ya kufungua baadhi tu ya miradi ambayo serikali kuu imekuwa ikigharamia katika kaunti hii, na ni mkaribisho ambao haujaonekana kwa muda mwingi, kwani wananchi walifurahi sana kumwona kiongozi wao akija hapa, na ni katika hotuba yake katika uga wa Jaramogi Oginga Odinga ambapo alisisitiza kwamba ipo haja ya Wakenya wote kuweza kusupport ripoti ya BBI. Lakini mbali na hayo, vile vile Wakenya kutoka katika mji huu wa Kisumu wamekuwa wakifuatilia yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika ukumbi wa Bomas of Kenya mjini Nairobi, na nitakuwa na baadhi ya wenyeji hapa waweze kuzungumzia yale ambayo yameendelea. Iwapo wamesoma ripoti pia wataniambia, na hivyo hiyo ndio utaratibu ambao tutachukua. Kwa hivyo karibu kwenye Mbiu ya KTN. Obungu Owich, Mbugu Owich ni Kwambua ni mmojawapo wa viongozi wa vijana katika kaunti hii. Tumekuwa na uzinduzi wa ripoti ya BBI. Kumekuwa na baadhi, kila kiongozi amekuwa akisema yale ambayo angependa kusema, wale ambao yale ambayo yanafaa kutiliwa mkazo na kadhalika. Lakini kutoka kwako wewe kama mtu ambaye amekuwa katika kipaumbele masuala ya vijana na kadhalika katika kaunti hii, labda tupe tu maoni yako kuhusiana na ripoti hii. Na lakini kabla tujafikia hapo, umesoma ripoti hii ya BBI?
Asante sana ndugu Kevin. Mimi kwa majina naitwa Sospita Obungo Wich. Sospita Obungo Wich pia ni organizing secretary wa ODM Kisumu Central. Pia mimi pia ni mwanasiasa ambaye anapiga siasa zake katika ward ya Kondele. Mimi nikisimama hapa siku ya leo, ningependa mimi pia nitoe maoni yangu kuhusu mijadala ama hii maneno ambayo inaendelea mbele hii ya BBI. Ni kweli kwamba BBI nimepata kutafuta document na nimeisoma kiasi, ambapo nina chenye naweza nikasema kwa siku ya leo. Na kando na hayo pia mimi pia ni mmojawapo wa vijana ambao walipata kupewa nafasi ile wakati ya kwanza, ile yenye watu wenye walipewa nafasi ya kutengeneza mambo hizi za BBI walipokuja hapa Kisumu, ama ile kamati ya BBI walipokuja hapa Kisumu katika hoteli yetu ya Acacia. Nilikuwa pale na nilipata kuweka mambo ambayo yanapata kuhusiana na mambo ya vijana.
Kwa hivyo kuhusiana na uzinduzi wa ripoti hii leo, kuna baadhi tu ya masuala ambao watu wamekuwa wakizungumzia, swala za uchaguzi, sheria za uchaguzi na kadhalika, vijana kupewa nafasi ya kufanya biashara, kupewa hela na kadhalika, wale ambao wako katika shule, vyuo vikuu, kupewa muda wa miaka 4 baada ya kuhitimu ndio waanze kulipa ile loan ambao wamepewa, na kumekuwa tuna masuala mengi ambayo yamekuwa katika ripoti hii. Kwa hivyo wewe kama kiongozi ambaye ni kijana, labda tuelezee hisia zako kuhusiana tu na baadhi ya masuala ambayo yako katika ripoti hii ya BBI.
Basi Bwana Kevin, kusema kweli vijana wameteseka sana, na vijana tumechukuliwa kila wakati, sisi ndio tunawekwa kipaumbele na tunatumika katika ile nafasi za kupiga watu ama kufanya siasa ile yenye haiboreshi maisha yetu. Kwa hivyo hii BBI venye nimepata kuisoma kidogo, nimeona kwamba BBI inashughulikia maneno ya vijana. Ukiangalia katika BBI pale pa proposals, kuna maneno ambayo inazungumzia ya Youth Commission. Hiyo mambo ya Youth Commission itazungumzia mambo ya empowerment na kuleta zile social welfare, maneno zote za vijana itapata kutengenezwa pamoja katika ile ofisi ambayo itakuwa imepata kutengenezwa. Kando na hiyo pia kuna youth incubation centers ambayo zitakuwa katika counties ama pengine penye tunapatikana hapa chini kabisa, pengine wards zetu zenye tutakuwa, italingana na penye tawekwa. Katika hizo youth incubation centers pia vijana pia watapata nafasi kupata.
Maarifa kuhusiana na biashara ama kupata pesa ambazo watafanya nazo biashara. Kwa hivyo hapo unaona vijana tayari wamewekewa kitu, na hapo sasa tunakuwa na ile tunaanza kuwa na ile roho ama moyo, tunaweza kuwa sasa inatupendeza kama sisi, sababu hiyo inaweza kuleta sasa ile nyuso yetu itakuwa na furaha. Kando na hiyo pia hii maneno ya vita baada ya every 5 years watu wakitoka katika elections, hiyo ndio imekuwa na shida sana. Kwa hivyo BBI naona kwamba inaenda kuleta ile kumaliza ile maneno ya the winner takes it all, sababu katika hiyo structure wameweka maofisi tofauti tofauti. Wameweka ofisi ya official opposition leader ambaye atakuwa the second runners up baada ya elections. Yeye pia atakuwa na ofisi yake na atakuwa nominated katika National Assembly. Kwa hiyo pia italeta ile nafasi nzuri ya kumaliza ile vita baada ya election. Alafu tena naona ofisi ya Prime Minister pia imewekwa pale, president pia iko, two deputy prime ministers pia imewekwa na deputy president pia iko. Kando na hiyo, ningependa kusema kwamba devolution pia naona imeguswa, sababu wards pia itakuwa na pesa 5% itakuwa inakuja kwa wards, italeta development kwa ward. Kwa hivyo hiyo pia naona ni kitu nafaa ni support, na kando na hiyo ile 15% pia naona wameisukuma mpaka 35%. Hiyo ita open up areas for business na hizi counties zetu pia zitapata maendeleo sana. Kwa hivyo hapo mimi nasema BBI kama imeletwa, sisi kama vijana haswa hii area na pande ya ODM pia, mimi nitawahimiza vijana wapate kuchukua hiyo kopi na wapate kuisoma, na kama imefika wakati wa kuisupport, tuisupport vilivyo.
Naam, asante.
Asante sana Bwana Kevin.
Naam, asante kaka Nick Wambua. Huyo ni Obungo Owich ambaye ni mmojawapo wa viongozi wa vijana hapa na vile vile ni mwanasiasa kwa kiasi kikubwa pia, na kile ambacho anasema ni kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe amewahimiza Wakenya kila mmoja ahakikishe kwamba amepata nakala ya ripoti ya BBI na kuweza kuisoma ili awe na uamuzi mwafaka. Kwa hivyo kutoka hapo sina la ziada, bali narejesha kwako studio Nick Wambua.
Asante sana Kelvin Ogutu kutoka kaunti ya Kisumu. Na mtazamaji, sasa kutoka kaunti ya Mombasa ni kwa